Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Machi 31 mwaka 2026. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa ajili ya mwezi huu wa tatu, mwezi ambao umefanyika kuwa mibaraka maishani mwetu. Tunasema asante sana. Tunapomaliza na kuhitimisha mwezi huu, tunajikabidhi tena miguuni pako. Tusaidie tunapojifunza masomo haya kila siku, yakatusaidie maishani mwetu, na Roho yako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa na kuyapokea vema, tukayatumia katika maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako. Wagonjwa uwaponye, wahitaji ukatusaidie tuwaone na tukawasaidie hao ambao wewe umeweka mikononi mwetu. Tembea nasi siku ya leo, tufundishe somo hili katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema hakuna kifo tena milele. Ufunuo Yohana 21:4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Katika makao ya waliokombolewa hakutakuwa na machozi, msafara wa mazishi, wala ishara ya maombolezo. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Isaya 33:24. Wimbi moja la furaha litatiririka na kuongezeka zaidi kadiri milele unavyosonga. Hebu na tuzingatie kwa kina baraka ya maisha ya mbinguni. Hebu imani zetu zipenye katika kila wingu la giza na kumwona yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Amefungua malango ya paradiso kwa ajili ya wote wanaompokea na kumwamini. Hebu mateso ambayo yanatuumiza vibaya mno yawe masomo ya kutufundisha, yakitufundisha kukaza mwendo tuifikirie mede ya thawabu ya mwito wetu mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Hebu na tutiwe moyo na mawazo kwamba Bwana anakuja hivi punde. Hebu tumaini hili lifurahishe mioyo yetu. Tunasafiri kwenda nyumbani. Yeye aliyetupenda upeo hata kufa kwa ajili yetu ametujengea mji, Yerusalemu mpya. Ni mahali petu pa pumziko. Hakutakuwa na huzuni ndani ya mji wa Mungu. Hakuna vilio vya huzuni, hakuna maombolezo ya kuvunjwa kwa matumaini na upendo uliokufa vitakavyosikiwa daima. Punde mavazi ya machungu yatabadilishwa kwa vazi la harusi. Punde tutashuhudia kutawazwa kwa mfalme wetu. Wale ambao maisha yao yatakuwa yamefichwa pamoja na Kristo, wale ambao duniani humo wamevipiga vita vizuri vya imani, watang'aa kwa utukufu wa mkombozi katika ufalme wa Mungu. Haitachukua muda mrefu mpaka tutakapomwona yeye ambaye ndani yake tumaini letu la uzima wa milele limekitwa. Na katika uwepo wake majaribu na mateso yote ya maisha haya hayatakuwa kitu chochote. Tazama juu, tazama juu na uruhusu imani yako kuendelea kukua. Hebu imani hii ikuongoze wakati wote katika njia nyembamba ambayo inaongoza katika malango ya mji wa Mungu, katika makao ya mbinguni. Wakati wa utukufu mkuu ujao usio na mipaka ambao ni kwa ajili ya waliokombolewa. Hii ni Machi 31, tukihitimisha masomo ya mwezi huu wa tatu, masomo yaliyokuwa na mada kuu inayosema imani iokoayo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema na kazi njema.
Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi na shinda.
Katika huzuni kwako nitashinda.
Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani.
Wimbi la mawio, saa ya upweke, majaribu yanaponiandama.
Dhiki ya maisha pasi utulivu,
Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka.
Changamoto zikivuma na kutisha,
Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, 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 mwamba imara tajificha